Lakini swala ndiyo tofauti kati ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina rajul, kati ya mtu, kumtofautisha mshirikina na Muislamu au Muislamu na asiyokuwa Muislamu ni swala. Muislamu swala inakuwa iko katikati ya maisha yake. Muislamu ratiba yake ya mambo yake ya kila siku inakuwa imetengenezwa kwenye sala. Yaani hata kama ana safari anakwenda shambani kwake mathalan, kitakachomkaa kwenye kichwa chake, adhuhuri nitaswalia wapi? Hata kama anakwenda kwenye kazi yake, kitakachomkaa kwenye kichwa chake, adhuhuri nitaswali wapi? Alasiri itakuwaje? Magharibi itakuwa vipi? Atakuwa anao utaratibu huo. Marehemu katika wanazuoni wetu wakubwa Sharif Said Albidhi wa kule Mambrui kule alikuwa anasema siku zile kulipoingia ugonjwa wa ukimwi, akasema kuna ugonjwa wa ukimwi uliozoeleka unaojulikana, lakini akasema pia kuna ugonjwa wa ukimwi wa Kiislamu. Sasa alipoulizwa ugonjwa wa ukimwi wa Kiislamu ni upi, akasema ugonjwa wa ukimwi wa Kiislamu ni kwamba tukiumwa hatuswali na tukisafiri hatuswali. Akasema huo ndio ugonjwa wa ukimwi wa Kiislamu, kwamba mtu anaweza kuwa anaswali akiwa nyumbani kwake vizuri, akisafiri hapa anakwenda Arusha si wapi, kuswali kunakuwa hakuko tena, wala ile ratiba ya kuswali haiko tena kwenye kichwa chake. Aidha anakwenda na usafiri wake mwenyewe au kapakia kwenye basi, haiko. Anasema na ndio hivyo hivyo tukiumwa, yule yule mtu ambaye swala hazimpiti akipata malaria au kaumwa yuko kitandani na nini, hakuna kuswali mpaka apone. Kwa hiyo anasema yeye hiyo ndo anaiita ukimwi wa Kiislamu. Hivyo ibada ya sala nafasi yake ni kubwa sana. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati roho yake inatoka, yuko kwenye sakaratil maut. Mwisho katika wasia aliyokuwa anatoa mwisho mwisho, anahimiza juu ya ibada ya sala. Ndio maneno yake ya mwisho. Baada ya hapo anaondoka katika ulimwengu, anasema swala, swala, swala. Kwa hiyo hii itufanye tuone kwamba swala ni ibada kubwa nzito kuliko ibada nyingine katika dini yetu, na sisi tubebe kwa uzito huo. Yaani ile nafsi ya kutambua na kubeba hivyo unapata thawabu, na nafsi ya kuona kwamba sala kawaida tu. Anaweza kuwa mtu ana jambo lake la kawaida tu, kazi si au nini anafanya au hivi, alafu anasema nitaswali kadha, tayari unakuwa umekwenda tofauti. Mwenyezi Mungu anataka utukuze yale ambayo yeye ameyatukuza, yale aliyotufahamisha kwamba haya ni mambo makubwa, anataka na sisi tuyabebe kwa ukubwa wake. Yale aliyotuambia kwamba haya nimekupeni ruksa, anataka tutumie ruksa hiyo. Mpaka anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anapenda zitumiwe ruksa zake kama anavyopenda zitumiwe zile lazima alizotuwekea. Kwa hiyo sehemu yenye ruksa unatakiwa utumie, lakini sehemu ambayo umeambiwa hili ni jambo kubwa, libebe kwa ukubwa wake. Iliwahi kutokea mkasa kwa mmoja katika mashehe zetu, kaja mtu kwake kuoa, imeletwa maneno, akasema sawa, ningependa nimuone huyo muoaji. Muoaji akaja, akawa anakula naye, wanazungumza. Mwisho akamuuliza, bwana, wewe unaswali? Muoaji akasema, bwana, hapana, mimi si swali. Akamuuliza, sasa uswali vipi wewe Muislamu? Umeweka utaratibu wote kwamba bwana, huko ulikuwa unakosea, sasa utakuwa unaswali. Anasema bado sijaamua, nikifika wakati nikiamua ndo nitaswali. Kwa hiyo shekhe akamjibu pale pale, akasema bwana, kwa sababu huswali na wala hujaamua hata utaswali lini, siwezi kukuozesha binti yangu.
Na yule bwana naye alikuwa naye anajiweza, akasema sawa. Sasa kina mama tena mtaniwia radhi, habari zikaja kule kwa mwenzetu, akasema he, anazuiliwa mtu kwa ajili ya swala tu jamani. Imeonekana yani kitu kidogo, si hata swali tu, imeonekana jambo dogo. Lakini tizama upande huu kwamba Mtume mpaka roho inamtoka anaondoka duniani, anahimiza juu ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la mwanzo atakalohesabiwa nalo mtu ni swala. Sasa ilikuwa iwe kinyume chake, yani watu wote wasimame kwamba kama hivyo bwana sawa sawa. Lakini sisi siku zote tunatizama vipi? Anasema vipi? Ana kazi? Sema anafanya wapi kazi? Sema huyu anafanya KPMG. Sema kama hivyo jamani mkubaliwe. Sema anafanya huyu si yuko United Nations, yuko kwenye nini na nini? Sema posa imekubaliwa jamani, aje tu. Haitizamwi hii kwamba anaswali, japokuwa hilo ni jambo jingine, mlango wake mpana. Mtume ametuambia akikujieni mtu mkiridhika dini yake na tabia yake. Yaani sisi tunatakiwa tutizame vitu viwili upande huo, na vitu vyenyewe sio kutizama, anasema mkiridhika. Yaani maana yake lazima mfanye uchunguzi, mpekue, mridhike kwamba huyu mtu kweli dini anayo. Lakini dini peke yake haitoshi, Mtume anataka na tabia. Mpaka wanazuoni wanasema anaweza kuja mtu ana dini kweli kweli, lakini kwa tabia zake huwezi kukaa naye hata dakika 5, huyo hafai. Anaweza kuja mtu ana tabia nzuri kweli kweli, lakini dini hana hata kidogo, pia hafai. Lazima iwe ni combination ya vitu viwili, dini na tabia. Kwa hiyo ndio ile ya swala ambayo wale kina mama wakashtuka, shekhe alipokutana sasa, he, jamani, anakataliwa mtu kuoa kwa sababu ya swala tu, si hata swali. Lakini ni ibada kubwa.